Wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin, na mtu ambaye aliitwa na mwanamke mwenye cheo na mwenye uzuri. Sio cheo tu, si kwamba ana jina tu, lakini pia mzuri. Sasa hivi vijana wanatafuta hata kama hana uzuri, mradi tu ana cheo, ana jina tu, eh? Oh, dunia sasa hivi. Na yule msanii hata kama hana uzuri watamuendea mbio tu. Kisa nini? Msanii ana jina. Uzuri tena utizame pale, tazama maslahi. Sasa daatuhu, huyu mwanamke kamshawishi kwa namna yoyote ile. Mwanamke dhatu mansabin wa jamali, ana cheo lakini ana uzuri. Faqal, akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, kama kisa cha Nabii Yusuf. Na niseme zaidi ya hilo, kuna mengine pia ambayo yanatukumba katika historia yetu sisi, katika maisha yetu ya kila siku. Mwingine ni mwanamke, mke wa mtu, una nafasi ya kusema la. Yani mke wa mtu, wewe milango kwa kukunjulia kila, una nafasi ya kusema hapana. Kuna njia nyingi sana za kukurahisisha wewe kusema hapana. Kama umeoa, fikiria mkeo. Nafikiria lau kama mtu akimuita mkeo, unapata maumivu kiasi gani? Lile linaweza likakufanya uone hapana. Kwa sababu ukweli, kwa kadri ambavyo unahisi vibaya lau mtu akimchokoza mkeo, ndio kadri hiyo yule unayemfanyia anahisi. Allahu alalim. Lakini baadhi ya aya za Qur'an zinaonyesha kwamba kama tadinu tudanu, vile unavyofanya ndivyo unavyofanyiwa. Maanake vile utakavyomfanyia mtu ndio kadri hiyo utakavyofanyiwa. Sasa kama hutaki kufanyiwa maovu, wewe usiwafanyie watu maovu. Kwa hivyo namna ya kujilinda wewe na kumlinda mkeo, usizini na wake za watu. Namna ya kujilinda wewe na kulinda binti zako, usizini na binti za watu. Sababu hilo hulipendi, basi usiwafanyie wengine. Nadhani hapo imeeleweka. Lakini tuko katika ulimwengu ambapo mtu anaweza kuzini hata na binti yake, acha wa mtu. Tuna visa ambavyo vinatokea katika jamii ya binadamu. Mtu anazini na binti yake. Sasa hadithi inasema huyu bwana atasema inni akhafu Allah, yani hakuacha lile ila kwa sababu tu anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo katika ulimwengu ambao hongo na rushwa za kijinsia ni nyingi sana. Kwamba mmekwenda we kijana kuomba kazi na binti mrembo, atapewa nani? Kwa hiyo mwanaume alipokuwa dhaifu anaona kwamba kumpa huyu atapata cha ziada. Lakini ubaya ni pale mwanamke anapoonesha kwamba na yeye ana cha ziada kwa mwanaume. Anamuonyesha ushawishi wa kwamba apewe yeye kwa sababu yeye ni mwanamke, ana cha ziada anachoweza kumfanyia yule mwanaume. Sasa ifikie mahala mtu aache jambo kwa sababu anamuogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ile starehe ya muda mfupi sana ambayo mara nyingi sana shetani akishakupiga mweleka anakuambia maasalama. Na hata walioanza starehe hakuna aliyewahi kumaliza, eh? Hakuna alifanya starehe mpaka akamaliza. Hakuna vitu vinavotia umaskini duniani kama starehe. Hata ukawa bilionea kiasi gani, hakuna kitu ghali kama starehe. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya starehe. Starehe nyingine madawa kulevya tu, anataka akikaa kama vile anabembea tu saa zote, anaona raha, anakwenda anakuwa maskini. Wasanii wangapi duniani wameingia umaskini kwa sababu ya starehe? Sitaki hata kutaja majina, nyinyi mnafahamu. Zile starehe ima za wanawake, ima za madawa kulevya, klabu, disco, mambo hayo, mpaka amekuwa maskini. Huwezi kuamini kwamba yule aliyekuwa milionea starehe zimemfanya awe maskini. Kwa starehe ni kitu ghali sana, kinaweza kumwangusha yoyote yule. Kuweka mipaka kuna kufanya uone tamu ya starehe, yaani ukajifungia wewe ila zile starehe ulizofunguliwa utapata tamu ya starehe. Ama unataka kubadilisha mwanamke, hautomaliza kamwe. Kila ukifanya utaona kwamba unahitajia zaidi, bali starehe moja itakuongeza spidi kutafuta nyingine, ukidhani kwamba utakamilisha, lakini huwezi kukamilisha. Yani sawa sana mtu kujizuia kufunga, kila unapokuja katika chakula unaona raha yake, sio? Unaona ladha yake. Lakini unapokuwa unakula kila saa huoni tamu ya chakula, kwa sababu dakika 5 zilizopita umekula, dakika 2 umekula. Lakini anayefunga katika hadithi inasema moja katika furaha zake ni wakati wa kufutari. Jifunge wewe Na yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, ufungue yale ambayo yamehalalisha. Utaona hiyo saumu katika maisha yako itakuwa na raha na wewe.